Mpendwa mtazamaji, ni kusalimu tena katika kipindi hiki katika jina la Yesu. Mimi ninaitwa Mchungaji Nestory Ihano. Nimekuwa nikikuletea au kipindi kilichopita nilikuletea somo linalohusu tabia hatarishi katika hatima ya mtu, kwamba kuna tabia fulani katika maisha ya mtu au mwenendo fulani katika maisha ya mtu akiuendekeza, unaweza ukamharibia kazi, unaweza ukamharibia biashara, unaweza ukamharibia familia, ndoa, mahusiano, inaweza ikaharibu vitu vingi. Na niseme tu kwamba labda niongeze point moja leo kuhusiana na hiki ninachokiongelea, kwamba katika maisha ya mwanadamu kama kuna muujiza mkubwa ambao tunatakiwa kuutazama kama muujiza mkubwa ni wa mtu kuliko hata mfu kufufuliwa, kuliko kiwete kunyanyuliwa, kuliko sijui kipofu kuona, ni muujiza wa mtu kubadilishwa kutoka kwenye tabia isiyofaa na kuweza kuingia katika mwenendo ambao ni sahihi. Mimi kwa tathmini yangu ninaona huo ndio muujiza mkubwa sana, kwa sababu tabia ndio msingi wa kila kitu. Uadilifu ndio unabeba kila kitu. Unaweza ukawa una kipaji kikubwa, unaweza ukawa una huduma kubwa, unaweza ukawa una ujuzi wa kutisha katika dunia hii, lakini kama mwenendo wako sio wa uadilifu, huo mwenendo ndio utasababisha hata hicho kipaji chako kionekane hakifai lolote. Kwa maana ya kwamba utajikuta ni mtu ambaye huwezi ukafanya kazi na watu kwa sababu ya tabia ulio nayo. Ndio maana kwa mtazamo wangu unaona mabadiliko ya tabia kutoka tabia hasi kwenda tabia chanya is one of the greatest miracles in life. Ni mojawapo ya miujiza mikubwa sana katika maisha ya mwanadamu, na hakuna kitu ambacho kuna watu wako wanalia, wengine ni wazee, wengine ni vijana, wengine ni watu wazima, wanalia kwa sababu ya mwenendo fulani ambao aliuendekeza na sasa anajuta kwa nini alijiingiza katika hicho, maana kuna namna fulani ilishashindikana kujichomoa au ilishakuwa ngumu kujichomoa. Sasa katika kipindi kilichopita nilielezea namna ya kubadilisha au namna ya kujitoa katika tabia hatarishi. Nikasema kuna njia nyingi ambazo mtu anaweza akazitumia. Kuna kanuni kadhaa ambazo mtu anaweza akazitumia kuweza kubadilika kutoka mwenendo fulani usiofaa ambao ni hatarishi kwenye hatima yake. Unaweza kukuharibia kwenye kazi yako, unaweza kukuharibia kwenye biashara yako. Kwa hiyo nikaeleza kuna kanuni kadhaa. Nilisema kanuni ya kwanza, kwanza unatakiwa kuamini ya kwamba wewe mwenyewe ndani yako una uwezo unaoweza kukusaidia kubadilisha tabia yako kutoka mwenendo aina fulani kwenda mwenendo ambao ni mwema. Ndani ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa nguvu ya utashi, the will power, nguvu ya utashi. Una uwezo wa kutumia utashi wako kuamua ya kwamba kuanzia sasa nabadilika kutoka tabia hii kwenda tabia hii. Hicho kitu kiko ndani ya mwanadamu. Kuna maandiko tulisoma. Lakini kitu cha pili ambacho nilieleza ni inawezekana ile kanuni ya kwanza umekuwa ukitamani. Wako watu wengi ambao unakuta wanasema kwa kweli mimi hiki kitu nakifanya. Kuna watu wanakunywa pombe lakini huku machozi yanawatoka. Hiki kitu ninakifanya lakini kwa kweli sipendi, ila sasa huwa ninajikuta ninashindwa. Kwa nini? Uwezo wake umefika mwisho. Uwezo wa mwanadamu kwa namna fulani una kikomo. Lakini uwezo huo upo, ila una kikomo. Sasa uwezo wako unapofikia kikomo, kuna njia nyingine ambayo ukifanya Mungu atakusaidia kuweza kubadilika katika tabia hiyo. Njia hiyo ya pili katika orodha yangu ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambapo Yesu anapoingia ndani ya maisha yako, Yesu anapoingia ndani ya moyo wako, yeye ndiye anaanza kuachilia tabia ya kiungu, anaanza kuachilia tabia ya uadilifu ndani yako kupitia ule uwepo wake ndani yako. Anaanza kusababisha mabadiliko fulani, mageuzi fulani, yani mwelekeo wako, zile tamaa ambazo zilikuwa zinakusukuma, Yesu anazikamata, anaanza kuzielekezea uelekeo mwingine ambao ni wa mbinguni, na kwa njia hiyo tabia yako unajikuta imeanza kubadilika. Mawazo unayoyawaza yanakuwa ni tofauti na vile ulivyokuwa unawaza mwanzo, na yale mambo yaliyokuwa yanakusukuma kwa nguvu kuingia katika tabia hatarishi yanaanza kupoteza uwezo wake kwa sababu Yesu ameingia ndani yako. Kwa hiyo kumpokea Yesu ni njia nyingine ambayo inaweza kukusaidia. Katika Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 21 inasema, Mariamu anaambiwa nao utamzaa mwana, utamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi, naye ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Dhambi ndiyo yale matendo ambayo ni sio ya kiadilifu. Dhambi ni kitu chochote ambacho kiko kinyume na uadilifu. Sasa Yesu alizaliwa ili amuokoe mwanadamu kutoka kwenye matendo yasiyo ya uadilifu ili aweze kuweza kuishi maisha ya kiadilifu. Maanake tabia yake iweze kubadilika, yatokee mageuzi ya huyu mtu kwenye tabia yake. Kwa ndio maana nasema kanuni nyingine, uwezo wako ukishafika mwisho, inakuja sasa. Ukishampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, Yesu anakutia nguvu, anakuwezesha. Katika Tito sura ya 2 na mstari wa 11 anasema, kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna. Kwa hiyo tunapompokea Yesu ndani ya mioyo yetu, anaachilia uwezo, anaachilia nguvu iwezeshayo. Maana neema ni nguvu iwezeshayo. Neema ni uwezesho, ni uwezesho unaoachiliwa ndani ya mtu ili ukuwezeshe kufanya yale ambayo usingeweza kuyafanya kwa akili zako. Ndio maana kumpokea Yesu ni njia mojawapo ambayo inaweza ikasaidia. Ninakumbuka mifano michache. Nilitoa mfano wa ushuhuda wa maisha yangu mwenyewe kabla sijaokoka na baada ya kuokoka Mungu alifanya nini. Lakini nakumbuka mwaka wa 95 tulienda kuhubiri katika mji mdogo wa Malia kule Mwanza, na katika mkutano ule kukawa na kijana wale wahuni wa sela. Kipindi hicho kijana wa kisasa ambaye ni muhuni na msela, alikuwa ananyoa panki. Sasa yule kijana alikuwa amenyoa panki, ana nywele ndefu hapa, amenyoa panki, amevaa mayenu, amekupigia mayenu. Miaka 95 vijana wa kisasa ndio ilikuwa mtindo kupigia mayenu, yani ana suruali tumboni alafu huko chini inamwagika. Sasa alikuwa akaja kwenye mkutano yuko namna hiyo, alafu kwenye nywele amechomeka sigara inawaka hivi, anasikiliza mkutano. Sasa kwenye ule mkutano Yesu alikuwepo isivyo kawaida. Wakati neno linaendelea, huyu kijana kumbe Yesu akamtia nguvuni, akaguswa na yale maneno, yule kijana akaamua kuokoka. Baada ya siku chache, yule kijana alishaacha sigara, alishabadilika, hata namna, yani Vile vilivyokuwa vinamtuma anyoe mapanki, ile nguvu iliyokuwa inamsukuma afanye yale yote aliyokuwa anayafanya, uwezo wake kwa sababu kumpokea Yesu ukawa umefifishwa ndani yake, akawa ananyoa kawaida, kwa akabadilika ndani ya muda mfupi. Kwa ninachokisema nina ushahidi wake. Na ninaposema kumpokea Yesu sio kwenda kanisani. Maana kuna watu wengi wanaenda kanisani lakini hawana tabia za uadilifu. Hawajapata yale mabadiliko ambayo mtu akimpokea Yesu huwa anayapata. Kwa hiyo kwa kitendo cha kumpokea Yesu, ninachoongelea hapa ni yale mabadiliko ya dhati ambayo ya tabia. Kama ambavyo nimesema, kama kuna muujiza mkubwa mojawapo katika miujiza ambayo inaweza kutokea katika maisha ya mwanadamu ni mwanadamu kutolewa katika tabia isiyofaa na kuingizwa katika tabia njema. Kwa hiyo iko nguvu katika kumpokea Yesu. Na kitu cha tatu nikasema njia nyingine ni kuchukia tabia zisizofaa. Wewe mwenyewe unafahamu tabia ambayo imekuwa hatarishi kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako. Wako watu ambao wana huduma kubwa lakini wamefeli kwenye eneo hili la tabia, kwenye eneo la mwenendo. Wana huduma kubwa, wana karama kubwa, wana vipawa, wana maono, wana nguvu, ni waimbaji, wana vipaji vikubwa, lakini kwenye eneo la tabia ni kitu ambacho watu hata wanasema kwa kweli fulani Mungu amemjalia kitu, lakini yani wanafika mahali lakini sasa ukitaka hiyo lakini isiwepo. Kanuni nyingine, chukia tabia zisizofaa. Methali 8 mstari wa 13 inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Hiki kitu nilikiongea kipindi kilichopita. Sasa na kiwango cha chuki tulisoma katika Wafilipi 3 mstari wa 8. Sijui kama ulishawahi kufikiria hivi kwamba Paulo alichukia vitu vya kidunia, mambo ya kidunia, mpaka anafika mahali anasema alikuwa anayaona kama mavi. Yaani vile vitu ambavyo watu wengine vinawababaisha, yeye akivitazama ni kama anatazama kinyesi. Nani anatazama kinyesi? Nani anaweza kuenjoy kutazama kinyesi? Manake hiyo ni yani kiwango cha chuki dhidi ya tabia fulani ndicho kinachoamua, kinacho determine kiwango cha ushindi dhidi ya hiyo tabia. Tabia fulani ukichukia, hiyo ndiyo itaamua utaishinda kwa kiwango gani. Sasa nataka niendelee na kanuni zingine katika kubadilisha tabia hatarishi. Kanuni ya 4, linda sana moyo wako au fikra zako au mawazo yako kuliko kitu chochote kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa nini moyo? Anaposema moyo, hamaanishi hii hiki kiungo kinachosukuma damu. Anamaanisha mahali ambapo mwanadamu huwa unafanyia maamuzi yako, ambapo ndio kuna utashi, sehemu ambapo maamuzi yanafanyika. Anasema hapo ndipo panatakiwa palindwe. Methali sura ya 4 na mstari wa 23 anasema, linda moyo wako kuliko yote uilindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Yani moyo wako au nafsi yako, unachokiruhusu kiingie ndani yake, hicho ndicho huwa kinaamua uanze kuwaza mawazo ya aina fulani na kuweza kufanya maamuzi aidha yatakayokuwa ndani ya vile vitu ambavyo ni vya uadilifu au visivyo vya uadilifu.
Kwa nini anasema moyo wako, nafsi yako, au pale ambapo huwa unawaza, yani leo nina mawazo. Sasa hiyo kwenye hiyo sehemu ambayo huwa unasema leo nina mawazo, kwenye hiyo sehemu Methali anatuambia kama kuna kitu tunatakiwa kukilinda ni hiyo sehemu. Lakini wanadamu kwa asilimia kubwa tunajitahidi kulinda miguu yetu, tunavaa viatu imara. Tunajitahidi kulinda miili yetu, tunavaa nguo nzuri, imara, safi. Na kama tunapita eneo la hatari ambalo labda kichwa kinaweza kikawa kiko hatarini, tunaweka na kitu cha, yani tunajua kulinda. Wengine tukijenga nyumba tunaweka na fensi, tunaweka yani tukishajenga ule ukuta tunaweka na umeme juu ya ule ukuta na tunaweka na mbwa ndani ya nyumba. Yaani yoyote ni kuhakikisha kuna ulinzi na usalama wa wale walioko huko ndani. Sasa Methali anatuambia hivi, kama kuna kitu kinahitaji, hayo yanayofanyika ni sawa kabisa. Hata mimi ndivyo nitakavyofanya na ndivyo ninavyofanya. Lakini Methali anatuongezea kitu kimoja kwamba kama kuna kitu kinahitaji kulindwa kuliko kitu chochote ni moyo wako, mahali ambapo huko unafanyia maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu yani moyo wako unapokea au nafsi yako inapokea vitu, yani inaweza ikalishwa kupitia milango mitano ya fahamu. Hiki kitu nimeshakieleza. Sasa ndio maana sitaki kueleza kwa kirefu. Ndio maana Methali anachotuambia, ukitaka uwe salama, hakikisha hapo unakuwa na maamuzi sahihi ya nini macho yako uyaruhusu kutazama, masikio yako yasikilize kitu gani, maana hivyo ndivyo huwa vinaingiza kitu pale kitakachofanya wewe uweze kufanya maamuzi fulani, na yale maamuzi ndiyo yanazalisha tabia. Kwa hiyo ukiruhusu mawazo, ukiruhusu kuangalia angalia na kusikiliza sikiliza habari za uzinzi uzinzi, utajikuta umeanza kuwa na tabia hizo. Habari za matumizi ya vilevi, utajikuta na wewe umeanza kuambukizwa kitu kama hicho. Kwa nini? Kwa sababu hicho ndicho chakula nafsi yako unailisha. Sasa kwa njia hiyo, sasa mfumo unaoingiza tabia fulani ndani yako ni huo huo unaotumika kuibadilisha. Kwa maana ya kwamba linda moyo wako, lakini pia badilisha aina ya taarifa unazosikiliza na kuangalia. Kwa kufanya hivyo, inaweza ikakusaidia sana kubadilisha tabia. Yaani ile tabia inaanza kuishiwa nguvu ya kuendelea kukucontrol na kukudhibiti na kukupelekesha kulingana na vile unavyoinyima chakula chake. Kama ni ulevi, huendi maeneo ambayo kuna walevi, hujipeleki peleki, hujisogezi sogezi. Itafika mahali utaweza kuwa mshindi dhidi ya tabia hiyo. Kama ni marafiki, maana hata marafiki waga ni chanzo mojawapo kinacholisha. Aina ya marafiki unaoambatana nao wanaweza pia wakapelekea uingie katika tabia fulani. Kanuni nyingine ya tano, ukitaka kushinda tabia fulani, yaani kitu ninachokieleza hapa ni muhimu sana mtu akikifanya, kina uwezo mkubwa sana wa kumsaidia kuweza kubadilika kutoka kwenye tabia fulani. Kanuni ya tano, jiondoe eneo la jaribu. Ondoka kwenye eneo la jaribu. Katika Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 5 na mstari wa 29. Mathayo 5 na mstari wa 29, Biblia inasema hivi: Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Yesu alikuwa anamaanisha nini hapa? Iko hivi, kuna mambo ambayo huwa tunakosea kwa sababu ya macho yetu. Kuna vitu ambavyo huwa tunajikuta tuna tabia mbaya kwa sababu ya mikono yetu. Kuna mambo ambayo huwa tunakosea kwa sababu ya miguu yetu. Miguu yako huwa unairuhusu ikupeleke wapi na wapi. Mikono yako huwa inaruhusu ishike, unairuhusu ishike nini na nini na nini. Macho yako unayaruhusu yatazame nini na nini. Sasa maana nimesema hivyo vyote ndivyo ambavyo huwa vinailisha nafsi chakula ambacho kitazalisha tabia fulani ndani yako. Sasa Yesu anasema kama mguu wako ukikosesha, afadhali uukate mguu wako labda wa kulia au jicho lako la kulia uling'oe. Alikuwa anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba yale mambo ambayo watu yanatukosesha, yanatusababisha tuingie kwenye vishawishi kwa sababu ya kuyatazama. Anamaanisha kwamba ifike mahali unafanya maamuzi, badala ya kuendelea kuyatazama, unang'oa macho yako kutoka kwenye hayo mambo, unayaelekeza kwenye kitu kingine. Ndugu zangu, vitu vya kutazama hapa duniani huwezi ukavimaliza. Huwezi ukavimaliza. Yako mambo mengi ambayo unaweza ukayatazama. Viko vitu vingi ambavyo unaweza ukavisikiliza. Yako maeneo mengi ambayo miguu yako unaweza ukairuhusu ikakupeleka. Kwa hiyo kinachotakiwa, alichokuwa anamaanisha, ukiona kama ni eneo fulani huwa unapokuwa mahali pale unajikuta umeanguka katika majaribu, katika kujaribiwa, ifike mahali miguu yako uing'oe kwenye hilo eneo, uondoke kwenye hilo eneo lenye jaribu na uende sehemu nyingine ambayo hautajikuta unashawishiwa kuingia katika tabia fulani. Wewe unataka kushinda uzinzi, lakini mchana kutwa unaangalia pornography kwenye simu. Utashindaje tabia ya uzinzi? Haiwezekani. Lazima vile vitu ambavyo vinawezekana, ambavyo ni visababishi vya tabia fulani ambayo sio nzuri katika maisha yako, lazima utafute namna ya kujiondoa kwenye lile eneo. Katika Methali sura ya 26, niongezee pale Methali 26, maandiko yametuambia hivi. Methali 26, Methali anatuambia hivi, moto, mstari wa 20, 26 mstari wa 20, moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Mstari wa 21, kama makaa juu ya makaa yanayowaka, na kama kuni juu ya moto, ndivyo mtu mgomvi achocheavyo uadui. Maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo hushukia pande za ndani za tumbo. Iko hivi, tabia yoyote huwa kuna vitu ambavyo vinaichochea ndani yako. Wanaweza kuwa ni marafiki, inaweza kuwa ni mambo unayotazama, inaweza kuwa ni vitu unavyoisikiliza, ndio vinavyochochea hiyo tabia. Sasa Methali inatuambia moto hufa kwa kukosa kuni. Manake ukitaka hiyo tabia ife ndani yako, chomoa hizo kuni zinazochochea hiyo tabia kwenye maisha yako. Kwa kufanya hivyo, ile tabia itaanza ule kama imefananishwa na moto. Kama ni moto ulikuwa unawaka hivi, itawaka, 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 lakini kadri unavyochomoa zile kuni, Utafika mahali ule moto utazimika na hiyo tabia inakosa nguvu ndani yako kwa sababu haujachochea kuni. Sasa wewe uko bize na marafiki ambao wanakuchochea uwe mlevi, uko bize na marafiki ambao wanakuchochea uende kwa waganga wa kienyeji, uende sijui vitu vya ajabu ajabu, wachawi, mambo ya ajabu ajabu. Uko na hao, unakuta wanakuchochea. Kumbe kuna uwezekano ungejitenga na ungeondoa hizo kuni kwenye maisha yako, ingeweza kukusaidia ukajikuta umekuwa na. Kwa hiyo tabia yoyote inaweza kufa kwa kukosa vichochezi. Nitarudia, tabia yoyote inaweza ikafa ndani yako kwa kukosa vichochezi. Sasa niongezee kitu kingine tena, kanuni nyingine ambayo niseme itakuwa ni ya mwisho. Kanuni ziko nyingi, lakini ngoja nikuongezee hii nyingine ya mwisho. Iko hivi. Tabia zozote tunazozifanya zinatokana na asili na chembechembe za tabia hizo ambazo ziko ndani ya miili yetu. Kwa hiyo ukitaka tabia fulani ibadilike kwenye maisha yako, lazima ujue kitu, ukweli fulani pia kuhusu mwili wako, kuhusu asili ulio nayo ndani yako. Sasa ukitaka kushinda kutoka kwenye hizo tabia, kuna kitu fulani unataka ukifanye kwenye mwili wako. Yaani kwa mfano, kanuni nyingine ambayo unaweza ukaitumia, unyime mwili wako baadhi ya starehe ambazo ukiziendekeza huwa zinakuwa ni sababu ya wewe kuendelea kufanya zile tabia mbaya au matendo mabaya. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 25 hadi wa 27, Paulo anatuambia, niliutesa mwili wangu ili mimi nisije nikawahubiria wengine alafu mimi nikaja kuwa mtu wa kukataliwa. Kwa njia nyingine ni jaribu kuelewa ukweli fulani juu ya mwili wako, halafu hakikisha unaunyima starehe mwili wako. Wakati mwingine mwili wako ili usikusumbue sana na zile tabia na mienendo isiyofaa. Hakikisha unapata muda wa kufunga na kuomba. Unaunyima chakula mwili wako, usiuruhusu tu ukupeleke kwenye kila eneo ambalo wenyewe unataka. Na kitu kingine ambacho ukitaka nimalizie na hicho, make sure, hakikisha umejazwa Roho Mtakatifu muda wote kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu katika Warumi sura ya 8 na mstari wa 13 anasema, mkifuata mambo ya mwili mwataka kufa, lakini mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Mtu anapojazwa Roho Mtakatifu, hali ya umwili ndani yake inafunikwa na nguvu hizi. Kwa hiyo vile vitamatamaa ambavyo huwa vya kimwili kutokana na macho, Roho Mtakatifu anavifunika, anavikandamiza, anavidhibiti ukiwa umefurika nguvu za Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji, ukifanya haya mambo ukaamini ya kwamba unaweza kubadilika kutoka tabia fulani, ukampokea Yesu moyoni mwako, ukachukia tabia hatarishi kwenye hatima yako, ukalinda mawazo yako na moyo wako, usiruhusu vitu vinavyoweza vikachochea tabia hizo mbaya, ukajiondoa eneo lenye majaribu, ukakubali ukaamua kuutesa mwili wako wakati mwingine ili kuua ile asili ya matamanio ya dhambi, na ukafurika Roho Mtakatifu muda wote. Nataka nikwambie, Ukizitumia hizi kanuni kwenye maisha yako, lazima tabia zako zile mbaya lazima zibadilike. Nakushukuru sana kwa kufuatilia somo hili, lakini nakuombea Mungu uyaweke haya, iziweke hizi kanuni katika matendo. Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba 0754518140. Ulikuwa na mimi Mchungaji Nestory Ihano wa Arusha.